Kwa hilo na nafurahi kwa hilo kuona mtaa unaitika, mtaa unaimba wimbo wa Simba, mtaa unazungumza lugha ambayo Simba imeianzisha, mtaa unaburudika na kile ambacho Simba tumekianzisha. Na hii leo mzungu amefunga, tunafurahi pakubwa, tunaendelea pale pale, mlete mzungu, ana balaa huyu, ana hatari, atafunga huyo. Kwa hiyo Simba haisimami, kila siku tunakuwa tunaifanyia remix tu. Mzungu akifunga tunaongezea remix, maisha yanakwenda, tuna burudani.
Leo ni Mzungu Day kwanza. Lakini kuna wakati ilikuwa kama dhiaka fulani hivi, kipindi ambacho mzungu alikuwa afungi, ilionekana kama wanakulocha, naweza kusema hivyo.
Wanakwambia eti mzungu amchongo.
Kwako ulipokeaje hiyo?
Yeah. Yes, maana yake ni kwamba kwanza ukiona wanafanya dhihaka, maana yake ni kwamba wameangalia Simba Day. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wa Simba Day waliangalia Simba Day na wapinzani wa Simba waliangalia Simba Day. Sisi kwetu hiyo ni advantage kubwa.
Ingia ndani basi hapa. Tuko ndani hapa. Ingia ndani tuondokee ndani.
Na baada pale, baada ya tamasha wakavutiwa. Kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja, utambulisho mingi imefanyika hapa Tanzania.
Ingilia kubwa hilo hilo.
Wachezaji wengi wametambulishwa miaka na miaka. Wengine mpaka wakawa wanafunga viatu vya wachezaji, wengine wanawafunga zipu, wengine wanafunga sio wanabusu, wanakumbatiana.
Ndocha hiyo.
Lakini Simba tumefanya moja tu babu kubwa, mlete mzungu, mtaa mzima wanaimba.
Ndocha hiyo.
Kwa hiyo sisi tunajivunia mlete mzungu, na hii leo amefunga, na hili goli halijatikisa tu Tanzania peke yake, mpaka nyumbani kwao Serbia wanajua leo kuna mzungu amefunga Afrika na Ulaya Mashariki yote.
Wana Simba amekuzunguka, hebu waimbie kidogo.
Ah, mimi sio mwimbaji. Haya, tuendeni.
Imbeni wenyewe.
Haya, tuanze.
Hatujamaliza.
Ehe.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu, ana balaa huyo, anajua huyo. Leo ni mzungu day, leo ni mzungu day, leo hatulali, ni mzungu day Ahmed.
Asanteni sana. Mzungu Day.
Leo ni mzungu.
Poa, shukrani bro.